Okay, sawa kabisa mtazamaji wa GeorDavie TV. Karibu tena siku ya leo hapa ikiwa ni wakati mzuri tena ambapo nakukaribisha. Tunakuwa pamoja katika kipindi chetu cha Youth Corner. Tunakutana na vijana hapa wa namna mbalimbali tukiwa tunazungumzia mambo mbalimbali yote ambayo yanamuhusu kijana. Lakini zaidi sana unatoa moyo na kujengeka pia, hata wewe kijana ambaye umekaa ukiwa unatutazama wakati huu hapa kuhusiana na mambo mengi mbalimbali. Na kwa siku ya leo tena hapa tuko na wasa mzuri kabisa. Aha, pamoja pia na kijana hapa ndani ya studio atakuwa pia naye na mambo mengi ya kuweza kuzungumza pia na wewe kijana ambaye unatutazama. Jina langu mimi naitwa Maureen Kwedi.
Mimi naitwa Richard Shio. Yeah.
Yes, na kwa siku ya leo pia hapa tuko na kijana kama hivi ambavyo mtazamaji wetu unatazama, na labda Richard ataweza pia kijana kutuambia anaitwa nani na vitu kama hivyo.
Mhm. Yeah. Na katika kujitambulisha majina yake pia ataweza tuelezea vitu anavyovifanya, maana leo safari yetu kidogo imechukua muda mrefu tukafika hadi hapa, na lengo pia ni kuweza kuhakikisha kwamba kijana unapata basi motisha ya hali ya juu ya kufanya vitu mbalimbali.
Yes. Aha. Yeah.
Yeah, labda nimkaribishe kujitambulisha jina lako.
Aha, kweli kabisa.
Ndio, asante sana.
Mm.
Kwa jina naitwa Ramadhani Abdu Samadu. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Samadu Urban Furniture ambayo inajihusisha na masuala ya utengenezaji wa furniture mbalimbali na pia tunafanya interior designing.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Interior design unamaanisha nini?
Namaanisha mpangilio wa nyumbani na maofisini. Jinsi gani tunaangalia layout, hapa kikae nini, tuna design nini na tunakitengenezaje.
Manyumbani.
Kwa hiyo Samadu Urban Furniture, hivyo vyote tunavifanya na tunavifanya kwa watu wa aina mbalimbali kuanzia maofisini mpaka majumbani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nina ofisi yangu ndo nimeifungua hapo.
Mm.
Sielewi hiki kitu hiki kikae wapi, niekeje.
Kikaa wapi, kikae wapi, kikae wapi? Mm.
Maana hata hapa tumeingia tukaona vitu vimekaa vizuri katika mipangilio na hivyo. Kwa hiyo mfano kama nina ofisi kama hivyo nawaita.
Yeah, of course tunaangalia functionality ya ofisi yako, unajihusisha na nini na utakuwa unapokea watu wa aina gani na utakuwa unafanya shughuli za aina gani. Kwa hiyo mbali ya kujua kwamba hapo unahitaji kitu fulani, pia sisi kama Samadu Urban Furniture tunakusaidia kujua kwamba hicho kitu unakihitaji kikae katika mpangilio gani na kikaeje, umeona.
Oh.
Kwa hiyo mbali na kutengeneza furniture zenyewe, pia tunatoa ushauri ni kwamba hapa kikae kitu fulani, hapa kikae hivi na kwa mpangilio gani.
Na kwa mpangilio gani?
Yeah, hiyo ndo maana fupi kabisa ya interior design.
Okay.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa. Natumai umeweza kufahamu kwa undani jina lake, lakini pia kitu ambacho anajihusisha nacho kwa uzuri kwelikweli.
Yeah. Yeah.
Basi kwa wakati huu tuende kwenye kufukunyua fukunyua mambo kidogo, kwa angalau kuweza kufahamu kitu gani hasa Bwana Rama hapa anacho, imekuwaje kuwaje mpaka akafikia sasa hivi kawa mkurugenzi.
Yeah. Rama.
Maana pia nafasi ya mkurugenzi sio nafasi ndogo kwelikweli.
Sio ndogo Richard Shio.
Maana tumezoea mkurugenzi wa jiji, mkurugenzi wa hiki, na mkurugenzi ni nafasi nyeti sana sana sana.
Si ndio?
Yeah, tulitaka kufahamu mengi kwelikweli.
Au labda tufahamu mengi kutoka kwake. Labda ulisomea wewe shuleni mambo hayo na vitu kama hivyo, au umerithishwa?
Mm. Mm. Yeah.
Aha.
Unajua kila kitu kina sababu na kina mwanzo.
Yeah.
Na mimi nashukuru nilifikia huo mwanzo mpaka sasa hivi ndo nikafikia katika hali hii hapa. Mimi sikusomea masuala ya furniture, nilisomea kitu kingine tofauti kabisa na nilisomea masuala ya utalii.
Ulisomea nini? Aha.
Nilichukua bachelor ya tourism chuo kikuu cha Dodoma.
Mm.
Yeah, kwa hiyo mimi professionally ni mtu wa utalii kabisa, pure tourism.
Bachelor.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo katika harakati za maisha tumemaliza vyuo, tunarudi mtaani, tunakutana na changamoto.
Yeah.
Unajua hiyo swala la ajira nchi yetu inajulikana ni kwamba kuna changamoto. Kuna wanafunzi wengi sana ambao wanamaliza vyuo wanarudi mitaani, lakini ajira inakuwa ni changamoto na tunawakuta wengine ambao walimaliza vyuo mbele yetu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtaa una wasomi wengi sana, lakini ajira ni
Ajira.
Hamna ajira.
finyu sana, unaona. Lakini kwa bahati nzuri nikabahatika kufanya kazi katika industry ambayo nimeisomea. Kuna kampuni yeah, of course.
Ya utalii yani.
Kuna kampuni moja Iliweza kuniamini, ikaniajiri, ikanipa kazi, nilikuwa meneja masoko na nilifanya nayo kazi kwa miaka 2.
Mhm. Mhm. Wow.
Umeona?
Mhm.
Lakini katika kipindi naendelea kufanya nayo kazi ile kampuni, nilikuwa nina passion na kitu kingine tofauti, umeona?
Mm. Kitu gani tena? Ehe.
Masuala ya design, umeona?
Okay. Mhm.
Kwa bahati nzuri nikaanza kudesign vitu vyangu mwenyewe ambavyo nilikuwa natumia mwenyewe.
Mm.
Unajua nilitoka nyumbani baada ya kufanya kazi muda mchache, ikabidi niende kupangisha, nianze kujitegemea mwenyewe.
Mhm. Mm. Mhm.
Si unajua
Mm.
Okay.
Mhm.
vijana zile
Mm.
Harakati harakati.
kuna muda lazima ya of course.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo nikapata fursa hiyo,
Ndio.
nika move kutoka nyumbani na kwenda kujitegemea, lakini nilikuwa nahitaji samani zangu mwenyewe, umeona.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikajaribu kuangalia ni jinsi gani naweza nikapata furniture za kwangu mwenyewe, kwa mfano kitanda, kabati la nguo, kabati la vyombo, katika hali ya uchumi wangu ambao jinsi unavyoniruhusu, umeona.
Yeah. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikatafuta pallets, kama mnazijua pallets, kuna mbao fulani hivi wanatumia ni kuweka mizigo mizigo hivi, umeona.
Mm. Yeah, kama zile za matenga ya nyanya.
Ehe, zinafanana na hivyo, au sometimes watu wanaweka chini ya friji.
Okay, okay.
Au wengine unakuta kwenye store wanapanga michele, unga unga,
Mm. Yes, yeah.
Zinakaa kama chaga za kitanda.
dukani. Yeah, of course, yeah.
Yeah. Mhm.
Nikatafuta zile, nikasema kwa kutumia hizi pallets naweza nikadesign furniture yoyote ambayo naitaka.
Mm. Mhm.
Nikaanza kutengeneza kitanda kupitia hizo pallets.
Mm.
Nikatengeneza kitanda, nikakaa kidogo, na nilikuwa na design kulingana na space ya chumba changu jinsi kilivyokuwa kinaniruhusu, kwa sababu niliingia katika chumba ambacho kilikuwa hakina furniture hata moja.
Mhm. Mm.
Na
Umeona?
Hata moja.
iko kitanda ulitengenezea eneo fulani au ni hapo hapo eneo la kukaa?
No, hapo hapo.
Hapo ndani.
Yaani mimi nilichofanya, nilienda kurent chumba.
Aha, ehe.
Nilivyopata chumba, nikaanza kutengenezea furniture zangu hapo nje.
Mhm. Wow.
Umeona?
Okay.
Mm.
Kwa hiyo naangalia na nahitaji kitu gani, napima nafasi yangu inanitosha kiasi gani, najua nahitaji kitanda cha kiasi fulani.
Mhm. Mhm. Wow.
Lakini muda huo najua nahitaji kabati, kwa hiyo kuna nafasi fulani nita utilize kwa ajili ya kabati. Umeona?
Mm. Mhm.
Nikabahatika kuwa na kitanda cha pallets, nikawa na kabati la vyombo ambao hapo hapo ni multifunctional, ni kabati pia ni jiko hapo hapo, naweza nikapikia kwenye hilo hilo kabati.
Mhm. Mhm. Mm. Eh, kivipi?
Kivipi? Kidogo nami umenipa ukakasi.
Yaani ndio maana nikakwambia Samadu Urban Furniture tunahusika pia na design. Kwa hiyo niliangalia space yangu, nahitaji kuwa napika chakula changu peke yangu, umeona?
Yeah. Aha. Mm.
Na pia nahitaji space ya kufanya hivyo.
Mhm.
Pia nahitaji sehemu ambayo naweza nikatunza vyombo vyangu, umeona?
Mhm. Wow.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo ndo ukapata wazo la kuanzisha kampuni yako?
no, haikuwa hivyo.
Mm.
Kuna kasafari kidogo.
Ah, ehe.
Nikakamilisha furniture zangu zote, nikaendelea kufanya shughuli zangu za utalii kama kawaida, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Tukaendelea kufanya kazi. Sasa nina marafiki wananitembelea nyumbani, wanakuja nyumbani, wakavutiwa na vitu ambavyo nilikuwa nimevifanya.
Mm. Kwa hiyo Rama, lakini ngoja. Umetengeneza kitanda mwenyewe na hilo kabati ulilo design. Ni kwamba nyuma labda ulishawahi kufanya hiyo shughuli mpaka ukaweza kutengeneza ama ilikuwaje? Yaani ukaweza tu kutengeneza hivyo vitu.
Baba yangu mzazi ana professional ya ufundi, umeona?
Mm. Okay, yeah.
Amefanya kazi ya ufundi miaka yake yote, umeona?
Oh. Mhm.
Lakini haikutokea hata siku moja mimi kwamba kufikiria ninaweza nikawa na hiyo talent ya kufanya vitu ambavyo anavifanya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilibezi sana katika masuala ya shule, umeona?
Ya shule zaidi.
Katika shule hadi nikamaliza chuo kikuu.
Mm.
Lakini nilivyokuja kumaliza nilikuwa na uwezo wa kumfuata mzazi wangu, baba yangu, na kumwambia kwamba nitengenezee kitu fulani, umeona?
Mhm. Mm.
Lakini nikaona hapana, naweza nikafanya mwenyewe, umeona?
Mm. Mhm.
Sikuwahi kujifunza, nilikuwa namuona tu anafanya yeye, lakini sikuwahi hata kugusa kitu kimoja wakati anafanya, umeona?
Mm.
Nikaanza kufanya shughuli yangu ya kutengeneza furniture zangu peke yangu.
Okay, ndo marafiki sasa wakawa wanakuja pale.
Nina marafiki mbalimbali, tumemaliza nao vyuo, huwa tunatembeleana.
Mhm. Yeah.
Akaniambia, "Ese, hizi furniture Umezitoa wapi? Nikamwambia nimetengeneza peke yangu. Akaniambia okay, kama umetengeneza hii, naomba na mimi unitengenezee.
Mhm.
Umeona? Nikamwambia okay sawa. Wewe tafuta vitu fulani mimi nitakufanyia.
Mhm.
Umeona? Akatafuta vile vitu nikamfanyia wa kwanza.
Mm.
Bure.
Nikamfanyia yani bure kabisa, umeona?
Bure kama rafiki.
Kwa sababu ni rafiki.
Yani kama alikuwa ananilipa ni kidogo tu kwa sababu ilibidi nitoke mapema kazini, nirudi kwa mfano kama saa 10.
Yeah. Mhm.
Pigane pigane hapo hadi saa moja moja hivi, naacha kesho nakuja namalizia.
Mm.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Ni kama alikuwa ananilipa ni hela tu labda ya usafiri ili niwahi, umeona?
Ile usafiri nini ya marafiki ya.
Lakini kwa kuwa walikuwa ni marafiki zangu, umeona? Na wenyewe walikuwa pia wanaanza maisha, umeona?
Yes. Mm.
Kama mimi nilivyokuwa naanza.
Ndiyo.
Hujambo na karibu mtazamaji wa GeorDavie TV. Leo katika Legend of the Week tunakwenda kumzungumzia rais wa kwanza wa Kenya. Huyu si mwingine ni Jomo Kenyatta. Ninayekuletea Legend of the Week naitwa Deogratias Festo Diof. Karibu sana. Jomo Kenyatta alizaliwa mnamo mwaka 1893. Alikuwa rais wa kwanza wa Kenya. Jina lake halisi lilikuwa ni Johnston Kamau wa Ngengi. Alipewa jina la utani ambalo ni Mkuki wa Moto, ikiwa na maana Burning Spear. Jina la Kenyatta lilitokana na mkanda aliopenda kuvaa ambao ulitengenezwa kwa shanga. Wagikuyu wanauita Kenyatta. Alisoma katika shule ya kanisa la wamishonari wa Kiskoti. Baada ya kuhitimu, aliajiriwa kama karani na msoma mita wa manispaa ya Nairobi. Alioa mke wake wa kwanza ambaye ni Grace Wahu. Kabila lake lilikuwa ni Mgikuyu. Azma yake ya kutaka kuikomboa ardhi ya Wagikuyu ilimfanya aweze kuwaunganisha, naye akawa katibu wao wa kwanza mwaka 1928. Mnamo mwaka 1930 alizuru Marekani na Uingereza ambako aliishi miaka 15 na hata kuoa mwalimu wa Kiingereza ambaye aliitwa Edna Kenyatta. Alirudi Kenya mwaka 1946 na alichaguliwa kuwa rais wa chama cha siasa cha Kenya African Union KANU, na alihamasisha kukomesha ubaguzi wa rangi nchini humo na kuwa na mwamko kisiasa pamoja na mambo mengine yanayompa Mwafrika heshima na utu. Lakini kutokana na kuhusishwa na harakati za vita vya msituni vya kundi la Mau Mau, alihukumiwa miaka 7 jela mwaka 1952. Lakini huwezi kuzungumza historia ya Kenya bila kumtaja ama bila kuitaja Mau Mau. Licha ya Waingereza kuwa na matumaini ya kuwapa wapinzani wa Afrika mamlaka ya wastani zaidi, ilikuwa ni Kenya African National Union, yaani KANU ya Jomo Kenyatta, mfungwa wa zamani ambaye aliunda serikali muda mfupi kabla ya Kenya kupata uhuru mnamo tarehe 12 Disemba 1963. Mnamo tarehe 1 Juni 1963 Kenya ilipata madaraka na Jomo Kenyatta alitawazwa kuwa waziri wa kwanza wa Kenya. Mwaka mmoja baadaye, Kenyatta akawa rais wa kwanza wa Kenya juu ya uanzishwaji wa jamhuri. Lakini Kenyatta alifariki mjini Mombasa tarehe 18 Agasti mnamo mwaka 1978 na kuzikwa jijini Nairobi kwenye jengo la bunge. Hiyo ni Legend of the Week. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof.
Kwa hiyo nikafanikisha kuwatengenezea kama marafiki watatu hivi.
Mhm.
Nikaendelea kufanya shughuli zangu za utalii, lakini baada ya muda mmoja kati ya wale niliowatengenezea zile furniture, kuna siku wakaja na kipeperushi.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeona? Akaniambia kuna kitu kimoja nimekuletea hapa, nafikiri kinakufaa na kama unaweza ukakifanyia kazi itakuwa ni jambo jema kwa sababu naamini una uwezo.
Mhm. Mm.
Nikamwambia ni kitu gani hicho? Akaniambia chukua hiyo karatasi uisome. Kilikuwa kipeperushi, nikasoma.
Mhm.
Kuna kampuni moja ya Kimarekani inaitwa E3, umeona eh?
Mm. Mhm.
Walikuwa wana competition, ilikuwa ni ya ujasiriamali mkoa wa Arusha mzima, umeona.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakaniambia mtu yote ambaye anajua ana uwezo wa kufanya biashara fulani, akawa na idea ambayo ina ubunifu ndani yake, na pia hiyo idea anaweza akaidevelop ikawasaidia watu wengine, anaruhusiwa kushiriki, aombe maombi ya kushiriki katika hiyo competition kwa kupitia mawasiliano hayo hapo.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kaniambia jaribu, nikamwambia okay sawa.
Mm.
Akasema okay, ngoja nijaribu.
Mm.
Mimi nikaandika zile requirement zao zote.
Mhm.
Nikaandika, nikaambatanisha, nikapiga picha vitu vyangu vile. Mimi nimetengeneza hichi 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 na hichi.
Mm. Mhm.
Nikaambatanisha pale, nikapeleka maombi na haikuwa mbali, nilitembea tu kwa mguu, nikafika hadi ofisini kwao nikawapa.
Mm.
Wakasema okay, wamezipokea, watatuita kwa ajili ya nafikiri audition.
Mhm. Mm.
Ndio. Kakaa siku mbili tatu pale, wakanipigia simu, njoo ofisini kwetu.
Yeah.
Tukaenda pale, tulikuwa watu kama 200 hivi.
Wow.
Umeona?
Wengi sana.
Wow.
Arusha nzima kila mtu alikuja na idea yake, huyu alikuja na idea hii, kila kitu.
Na idea yake na kitu chake na nini, yes. Mhm.
Umeona? Wakatuelekeza jinsi ya kufanya, jinsi gani ya kushiriki, na wakatupa njia ya kuendelea sasa kwenye hiyo competition.
Mm. Mm. Mhm.
Wakatupa assignment moja hivi, yani ya kututaka tujielezee ni jinsi gani tunaweza tukafanya mawazo yetu yakawa biashara.
Mhm. Mhm. Wow.
Ni mawazo yetu hayo yanawezaje yakasaidia jamii, umeona?
Mm. Mhm.
Na unawezaje kulifanya hilo wazo likawa biashara endelevu.
Mm.
Umeona? Tukajieleza pale, kila mtu akachukua nani karatasi, akaandika pale, tukawasilisha.
Mhm. Mhm.
Tukapewa kama siku 3 hivi, watatupa majibu watu ambao wameeleza ule mchakato vizuri, afu watachaguliwa watu 50.
Ndio. Mhm.
Umeona? Kaka baada ya siku 3 nikapigiwa simu, nikawa nimepita kwenye watu 50.
Ndio, ukawa umepita.
Sasa kwenye wale watu 50 ndio walikuwa sasa inatakiwa watoke hapo.
Nachujwa tena. Mhm.
Nachujwa wapatikane 20, 20, wanaenda 10, 10, 5 mpaka mshindi wa kwanza.
Mhm. Mm.
Umeona? Wale watu 50 tukatoka tukapelekwa ni kwenye workshop.
Mhm.
Training workshop ilikuwa inafanyika chuo cha Arusha Technical College hapo.
Arusha Technical, yeah.
Yeah. Walikuja watu mbalimbali ambao wana professional ya biashara.
Mm.
Kulikuwa na maprofesa, wengine wametoka Marekani, wengine wametoka huku huku nchini kwa ajili ya kutufundisha sasa wale watu 50 kwamba ni jinsi gani ya kufanya biashara kulingana na wazo fulani.
Mhm. Mm. Mm.
Wakati wanawafundisha pia huko ndani kunakuwa kuna assignments. Umeona?
Mhm.
Ili waweze kupata mchujo.
Ndio.
Kwa bahati nzuri nikapita nikaenda watu 20, baadaye tukaenda watu 10, tukafika hadi watu 5.
Wow. Mhm.
Watu 5 sasa ndio tulikuwa tunaenda finali.
Wow. Ah.
Umeona? Tukakaa baada ya mwezi mmoja, wakatuletea wakufunzi mbalimbali kwa ajili ya kutupa mafunzo zaidi na kutueleza, kwa sababu wale watu 5 haikujalisha kwamba yupi anaweza akawa mshindi, lakini walitaka wawape general knowledge kuhusiana na masuala ya biashara.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Umeona? Ya, tukapokea ile fursa vizuri, wakatu train vizuri sana.
Mm.
Wakati huo tukawa tunaendelea na competition.
Wow.
Ile competition ilichukua ni kama miezi miwili hivi, na kwa bahati nzuri mimi nikaibuka ndo mshindi
Mhm. Mhm. Wow.
Namba 1.
namba 1 wa
Ah, wow. I say hiyo
Toka
kwenye ile competition ya
nzuri.
200.
kutoka watu 200
200. 250 mpaka ukaja 5 mpaka wa kwanza.
ya hadi mpaka wa kwanza.
Oh.
Kwa hiyo nikabahatika nikawa mshindi wa kwanza kwa sababu nilikuwa nina wenyewe walijiridhisha na designing zangu, na Kitu cha kwanza, mshindi wa kwanza alikuwa anapewa kama ni dola 3,000.
Mm. Wow. Wow.
Umeona?
Mhm.
Na pia walikuwa, kwa kuwa nilikuwa nahusiana na mambo ya furniture,
Ndio.
by that time hiyo kampuni ilikuwa ina shift kutoka kwenye ofisi yao inaenda kwenye ofisi nyingine.
Mhm.
Kwa hiyo nikabahatika kupewa sasa tenda.
Tenda.
Wale wale ambao nimeshinda wakanipa tenda ya kudesign furniture katika ofisi yao.
Ehe. Wow.
Umeona?
Mhm.
Hapo ndo nikaona kumbe naweza nikafanya hili swala ambalo nilifanya kiutani utani likawa biashara halisi.
Naweza. Mm. Mm.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Nikaanza kuwa serious sasa na kitu hicho.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda ofisini kufanya mambo yangu ya utalii, lakini nafanya chap chap, nawahi kurudi, natengeneza furniture za hao mabwana.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeona? Yule bosi wangu akajua ni kwamba huyu jamaa huwa kuna kitu anafanya nje ya hapo.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Anafanya shughuli zake, anawahi kutoka, anaenda kufanya kitu fulani.
Mm.
Siku akaniambia, "Sasa mbona siku hizi unawahi sana kutoka?" Nikamwambia kuna vitu nakamilisha hivi na hivi. Akaniambia nione.
Mm.
Maana by that time alikuwa hajui ni kama anashiriki katika hiyo competition.
Mm. Mhm.
Nikamuonyesha vitu ninavyofanya, akaniambia okay sawa, naomba udesign hii ofisi tena.
Wow.
Umeona?
Ah.
Tenda ya pili hiyo.
Hiyo ni tenda ya pili.
Uh-uh.
Kwa pale pale ofisini ambako nafanya, nikatengeneza office desk zote nikabadilisha, nikafanya pawe tofauti kabisa.
Ehe. Ehe. Wow. Mhm.
Baadaye nikawa sasa niko busy, nikawa naendelea naendelea.
Mm.
Sasa nikawa napata tenders zaidi na zaidi.
Mm.
Ikabidi sasa nianze kufanya kwamba hichi kitu kiwe biashara, nianze sasa kukipromote kwa sababu wale walikuwa ni watu wa karibu ndo wanajua nafanya hicho kitu.
Mhm. Mm.
Ikabidi nianze kuingia kwenye social networks kuangalia ni jinsi gani naweza nikafanya ile yani watu waweze kujua kitu nachokifanya.
Matangazo kama ya. Mhm.
Umeona? Nikafanikiwa kuingia kwenye social networks, nikaanzisha page ya Facebook, Instagram.
Mm.
Nikaanza kupata kazi sasa kupitia katika hizo channels.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Mhm.
Siku moja nikaona mambo yanakuwa tight. Huku na kazi za watu za utalii, huku na order za watu.
Mhm. Mm. Yeah.
Ikabidi nimfuate bosi wangu nimwambie, bosi, bwana, tumefanya kazi muda mrefu.
Mhm. Yeah.
Sasa hivi nafanya kitu fulani, nafikiri ni wakati mwafaka wa mimi kubadilika.
Mhm.
Nianze kuangalia huku sasa, huku naweza nikafanyaje huku.
Mm.
Bahati nzuri akanielewa, akanipa go ahead.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukamalizana tu vizuri.
Mhm.
Ndo hapo Samadu Urban Furniture ikazaliwa.
Ikazaliwa sasa na ndo kaendelea.
Ndo
Mpaka sasa hivi.
Wow.
mpaka sasa hivi.
Kwa kweli imekuwa ni story ambayo inagusa sana na inamuinspire hata kijana.
Okay. Inagusa kweli kweli.
Sisi wenyewe tumekuwa yani tumehamasika kwa story kama hiyo.
Yeah. Tumehamasika, tumepata motisha.
Imagine Richard, mtu ameanza tu kama utani nyumbani, kumbe rafiki anakuja anaona, rafiki akamletea opportunity.
Yeah. Kama utani tu.
Opportunity ndo mpaka leo imefika hapo alipofika.
Imekuwa nzuri.
Wow. Ah, kitu kizuri hicho kwamba kwenye kile kitu mtu ulichonacho ni vizuri pia ukawa unajishughulisha kama kijana, lakini angebakia tu na elimu kwamba mimi nina bachelor ya tourism.
Yeah. Basi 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 huko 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 huko. Na pia kitu kingine nilichojifunza kwake ni kwamba mambo ambayo anafanya haya ya kutengeneza samani hizi, sio kwamba kakaa kajifunza, ni kitu kwanza aliamua yeye mwenyewe kufanya kwake yeye.
Mhm. Yeah. Mhm. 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 Mhm.
Hayo baadaye watu wamekiona, kimetoka, kimekuwa kikubwa.
Mm. Kimetoka. Wow.
Kwenye nchi ya Tanzania yako mengi kweli kweli ambayo yameweza kutokea. Kwa wewe mwananchi wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, najua ukisikia uwanja wa Nangwanda Sijaona ulioko mkoani Mtwara hautaweza kuusahau. Unaujua uwanja wa Nangwanda Sijaona ulioko mkoani Mtwara? Huu hapa unaotazama ni uwanja wa Nangwanda Sijaona ulioko Mtwara. Uwanja huu una historia nyingi sana kaza wa kaza. Uwanja huu kwa nini umepewa jina la Nangwanda Sijaona? Uwanja huu wa Nangwanda Sijaona, kumbuka umepewa jina la mmoja wa wapigania uhuru wa Tanganyika, mmoja ya aliyewahi kuwa waziri, mmoja ya aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Na huyo si mwingine ni Lawi Nangwanda Sijaona. Huu uwanja wa mpira wa Nangwanda Sijaona uliopo Mtwara umepewa jina lake, na hiyo ni kwa sababu ya vitu mbalimbali alivyoweza kuvifanyia taifa hili la Tanzania. Boost Brain ni mzalendo wa kuigwa na ni mwananchi ambaye alikuwa mwadilifu na mwenye kujali utu. Kindakindaki wa Tanzania huyu alipenda sana nchi kwa dhati na ni mchapakazi na alikuwa ni mtumishi asiyechoka. Huyu ni Comrade Lawi Nangwanda Sijaona ambaye alifariki dunia tarehe 28 Januari mwaka 2005. Hivyo na Lawi Nangwanda Sijaona ni mmoja wa wapigania uhuru wa Tanganyika, akifanya kazi kubwa sana kuasisi vyama vya siasa vya ukombozi tangu TAA, TANU na hatimaye CCM. Ndiyo maana uwanja wa Nangwanda Sijaona ukapewa jina lake, Comrade Lawi Nangwanda Sijaona. Boost Brain inatia nanga namna hiyo. Je, kwa kipindi kijacho tutaangazia nini kwenye Boost Brain? Usikose.
Na labda tukija tukiwa tunamalizia hapa, Ramadhani Samadu, wewe unamshauri nini sasa kijana ambaye yuko nyumbani anatuangalia sasa hivi hapa, lakini analalamika, labda mwingine ni msomi kama wewe una bachelor na ana bachelor ya kitu fulani ama ana diploma ya kitu fulani, au mwingine ndo hivyo labda hajasoma kabisa ama ana nini na vitu kama hivyo, lakini hajapata kazi mpaka sasa hivi. Au mwingine labda amekaa anasubiria labda asaidiwe na jamii na ndugu zake ama kitu gani, lakini hajasaidiwa na amekaa hajishughulishi, amekaa kijiweni analalamika, analaumu serikali, ndugu, jamii, hamna anachokifanya. Unamshauri nini?
Cha kwanza kabisa, swala la kulalamika kwa vijana wengi limekuwa ni common sana. Unaona? Unajua vijana wanategemea watu fulani fulani wafanye mambo fulani ili wao waweze kubenefit kutoka kwa hao watu, kitu ambacho sio kweli. Kijana inabidi uamke, inabidi uwe na uwezo wa kuona kwa mapana zaidi ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya na kikabadilisha maisha yako. Sisemi ni kwamba kila mtu aliyekuwa katika profession adiverge katika profession yake afanye kitu kingine, hapana. Unaweza ukawa kwenye profession na ukafanya vizuri ukiamua kufanya hivyo kweli na ukafanya vizuri kabisa. Au unaweza ukawa upo kwenye profession lakini una vitu vya ziada. Unajua kila mtu ana kitu cha ziada.
Yeah.
Binadamu hatufanani. Mimi kuna rafiki zangu nimesoma nao utalii, lakini sasa hivi wanafanya biashara nyingine tofauti kabisa. Kwa mfano hapa tulipo hapa ni moja ya ofisi ambazo nimedesign mwenyewe.
Wow.
Ni rafiki yangu wa karibu sana, tumesoma naye utalii, lakini yeye yupo katika vitu vingine tofauti kabisa, umeona, ambavyo vinamsaidia kuendesha maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo mi natoa tu rai kwa vijana kwamba waweze kuangalia fursa mbalimbali zinazopatikana katika jamii. Nchi yetu ni bado changa, ina fursa nyingi sana. Ni swala tu la kuangalia ni fursa ipi unaweza ukaigrab na ukaifanyia kazi ili iweze kukuletea faida wewe pamoja na jamii yako.
Na jamii.
Umeona? Kwa hiyo mimi wazo langu ni hilo. Alafu pia la msingi zaidi, waweze kujifunza nje ya darasa.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha elimu ya darasani haitoshi. Umeona? Huku mitaani kuna elimu nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo kijana akiwa tayari kupokea elimu mbalimbali, anaweza akajifunza kitu kingine tofauti kabisa na kikawa ni cha thamani kubwa kwake na kwa jamii nzima.
Na kwa jamii nzima.
Yeah.
Wow. Okay, basi wakati huu hapa mtazamaji wetu wa GeorDavie TV, kipindi cha vijana Youth Corner. Siku ya leo tumemtembelea hapa Mr. Ramadhan Samadu, mkurugenzi, ambapo yupo Arusha maeneo ya Sombetini.
Yeah. Mkurugenzi. Okay.
Basi tunakushukuru sana sana Rama.
Okay, asante.